Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kamani, Mheshimiwa Festo Sanga wajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ili nami niweze kuchangia hotuba hii ya Waziri Mkuu. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya mzuri na leo hii nikaweza kusimama katika bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nitaanza kwa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuhakikisha Watanzania wa mijini na vijijini wanapata maendeleo. Kwa hakika wanawake tunaweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nimpongeze Waziri Mkuu. Ninampongeza kwa dhati Waziri Mkuu kwa kuguswa katika jimbo langu la Mtwara Vijijini. Tulipata maafa makubwa kweli ya mafuriko. Tunamshukuru sana Waziri Mkuu, amechukua hatua ya haraka kuwafikia wahanga wa mafuriko na kutupatia misaada ya kibinadamu. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wa jimbo langu hasa wa kata ya Kivava, kata ya Maurunga, kijiji cha Kivava, wanakushukuru sana, misaada imewafikia. Lakini pia nimpongeze mkuu wangu wa mkoa wa Mtwara, nimpongeze mkuu wa wilaya wa Mtwara, nipongeze vyombo vya ulinzi na usalama vyote. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha wahanga wa mafuriko wapo katika sehemu nzuri na wanapata huduma nzuri. Ninawapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu nitazungumzia sehemu tatu. Kwanza nitaanza kuzungumzia kwenye swala la uchukuzi katika Wizara ya Uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tokea nimekuwa mbunge katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimekuwa nikizungumzia sana swala la barabara, barabara ya ulinzi, lakini pia barabara ya uchumi inayotoka Mtwara mjini kuelekea Msimbati ambako kuna mitambo na visima vya gesi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna barabara yetu ya ulinzi ina umuhimu mkubwa sana. Barabara hii ni muhimu serikali iangalie kwa jicho mawili, kwa sababu barabara hii itaweza kulinda usalama wa watu wetu, lakini itaweza kuwapa urahisi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kufika katika maeneo kwa uharaka. Juzi tumekwenda kule kwa wahanga wa mafuriko. Barabara hii ni mbovu, mbovu na haipitiki kabisa. Sehemu ambayo tulitakiwa tutumie muda wa saa moja tumetumia karibu masaa 4 kutokana na ubovu wa barabara. Na nyinyi mnafahamu hali halisi iliyopo katika maeneo yetu kule ya mipakani. Kwa hiyo barabara hii ina umuhimu mkubwa sana wa kututegezea kwa kiwango cha lami kutokana na umuhimu wake uliopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini nikija kwenye barabara ya uchumi ambayo inatoka Mtwara mjini kuelekea Msimbati ambako kuna mitambo na visima vya gesi kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaongea kwa masikitiko makubwa sana. Ni aibu sehemu ambayo tumewekeza uwekezaji mkubwa, barabara ni mbovu. Sehemu ambayo kuna mitambo kule ya gesi, kuna visima ya gesi, barabara ni mbovu. Ninaiomba sana serikali muiangalie barabara hii kwa macho mawili na kwa umuhimu wake, mtujengee kwa kiwango cha lami kwa uharaka kutokana na umuhimu wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kuzungumzia kwenye swala la maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika majimbo sugu yenye changamoto ya maji ni jimbo la Mtwara Vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti iliyopita nilizungumza hapa katika maeneo ambayo bado hayajafikiwa vizuri Kwenye huduma hii muhimu ya maji safi na salama ni jimbo langu la Mtwara Vijijini. Kuna maeneo mengi kuna changamoto ya maji. Kwa hiyo niiombe sana serikali, na Mheshimiwa Aweso nimekufuata mara nyingi, ninakuomba kakaangu tuone kwa macho mawili katika jimbo langu la Mtwara Vijijini. Bado tuna changamoto kubwa maeneo mengi ya maji. Maeneo mengine tokea tumepata uhuru wa nchi hii hawajawahi kabisa kufurahia huduma hii muhimu ya maji safi na salama. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mradi pale wa maji wa mto Ruvuma. Kuna bomba limepita katika maeneo yale na kuna wananchi walishafanyiwa uthamini tokea mwaka 2015, takriban miaka 8, mpaka leo hii wananchi wale hawajapewa fidia. Karibu ni vijiji 25, kijiji cha Mayembe, kijiji cha Mitambo, kijiji cha Madimba, kijiji cha Kitaya, kijiji cha Mayembe, Kihamba, Kivava, Mahurunga, Kitunguli, Kihimika, Litembe pamoja mpaka Mtwara Vijijini. Maeneo haya wananchi wanashindwa kuendeleza maeneo yao kutokana na kutolipa fidia. Kwa hiyo naiomba serikali iangalie maeneo haya, wananchi wanashindwa kufanya maendeleo kutokana na kulipwa fidia yao. Kama wameshindwa kuendeleza, serikali naomba mtueleze ili maeneo haya wananchi waweze kufanya shughuli zao za maendeleo, waweze kufanya shughuli zao za kilimo, waweze kufanya shughuli zao za ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitazungumzia swala la afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaishukuru sana serikali kwa kutujengea majengo mengi katika vijiji vyetu, zahanati, vituo vya afya, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna uhaba mkubwa wa watumishi katika maeneo yetu, hasa katika maeneo ya vijijini. Tunaiomba serikali kutokana na kutokuwa na watumishi wa kutosha katika maeneo yetu ya vijijini, basi watuletee watumishi wa kutosha katika maeneo ya vijijini. Utakuta zahanati nyingi muuguzi ni yuko mmoja, mgawa dawa ni huyo huyo, mchoma sindano ni huyo huyo, mzalishaji ni huyo huyo. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie maeneo mengi ya vijijini, kuna uhaba mkubwa sana wa watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kabisa nitazungumzia kuhusu swala la kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wananchi wa mkoa wa Mtwara kilimo chetu kikubwa ni zao la korosho. Uchumi wetu mkubwa tunatubiria kwenye zao la korosho. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba msimu wa mwaka huu usiyumbishwe yumbishwe. Tunaiomba sana serikali watuletee viuatilifu kwa wakati. Lakini pia nilizungumza bajeti ya mwaka jana, tunaomba serikali ifanye takwimu kwa kila mkulima wa korosho kwa ajili ya ugawaji wa viuatilifu ili kuondoa mkanganyiko unaojitokeza mara kwa mara katika ugawaji wa viuatilifu hivyo. Baada ya kuzungumza hayo, ninakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.